Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Nawakaribisheni kwenye tafakari ya masomo ya siku hii ya leo. Baada ya kusikiza somo la kwanza kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, somo la pili katika barua kwa Waibrania na Injili takatifu kutoka kwenye Injili ya Mtakatifu Marko. Na somo la kwanza linazungumzia kuhusu maisha ya ndoa na vile ambavyo ndoa ya kwanza ya Adamu na Eva iliidhinishwa na Mungu. Mwenyezi Mungu alipobariki Adamu na Eva, na katika hadithi tunayopewa ya kuumbwa kwa ulimwengu, tunakuta ya kwamba kuna hadithi mbili, na hadithi ya kwanza imeelezewa katika mlango wa kwanza kuanzia kitu aya 25 hadi 28. Mungu alipowaagiza wale aliowaumba mume na mke waweze kujaza dunia wanapoendelea kuleta mazao yanayofanana na Mungu katika ulimwengu huu. Hadithi ya pili inatolewa katika mlango huu wa pili tunapoelezewa vile ambavyo ulimwengu uliumbwa. Katika mlango wa pili hapo kuanzia 1 hadi 26. Na wakati ambapo hili somo ambalo tumeweza kulisoma hii leo, kitabu cha Mwanzo mlango wa pili aya ya 8 hadi samani aya ya 18 hadi 24, tunaelezewa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alimpa uwezo wa Adamu kuweza kuwapa majina wanyama wa porini na ndege wote wa angani alipowaleta mbele ya mtu ili apate kuona atazipa majina yapi hasa hawa wanyama wa porini na ndege wa angani. Lakini licha ya majina aliyowapa Adamu, tunaelezwa kwamba Adamu hakuona kitu chochote ambacho kinaweza kikafanana naye, na hivyo kwake aliishi katika kusononeka, jambo ambalo linamfanya Mungu kumweka katika usingizi mzito na kuweza kutoa ubavu wake. Jina Adamu ni jina la Kihibrania ambalo limetoka katika jina lingine linalofahamika kama Adama. So Adam is a Hebrew word meaning human. And being a Hebrew word that means human, comes from another Hebrew word known as Adama that means Ground or soil. And the same human comes from Latin word humus. And humus also means soil or earth. Kwa hiyo tunaposikia jina Adamu, twajua kwamba ni jina ambalo limetoka kwenye ardhi ama kwenye mchanga. Na hivyo ndivyo tunavyokumbushwa Mwenyezi Mungu alipomtayarisha mwanadamu, yeye akawa mfinyanzi alipotayarisha tope, tope ambalo jina la mzazi wetu wa kwanza la toka hilo Adamu, kutoka kwa Adama, kutukumbusha lile ambalo huwa tunaelezwa ama tunaambiwa siku ya Jumatano ya Majivu, tunapopakwa majivu kwenye paji la uso, licha ya kuwa kuna njia mbili, lakini njia moja inayotukumbusha ni wapi tulikotoka, tuambiwa kwamba mwanadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Adamu alipotolewa ubavu, kumaanisha kwamba alikosa kukamilika, na ili apate kukamilika aliweza kutayarishiwa msaidizi, hivi kwamba alipoamka na kumwona mwanamke, yeye mwenyewe ndiye anayesema kwamba Bwana Mungu akaufanya ubavu aliyoutoa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika ama kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu, huyu ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanamume. Lakini tukumbuke bado hadithi ya kwanza ambayo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza aya ya 27, hatuelezewi ya kwamba Adamu aliwekwa kwenye usingizi mzito, lakini tunaambiwa kwamba Mungu alimuumba mume na mke kwa mfano na sura yake, kumaanisha kwamba kama tunavyoripotiwa kwenye somo la pili ama samahani, kwenye hili somo la kwanza, haimaanishi ya kwamba Mungu alikuwa amesahau kumuumba mwanadamu ama mwanamke, lakini kile tunachoonyeshwa ni vile ambavyo hawa wawili wanakamilishana, kwa sababu tumeambiwa ubavu kwanza ulitolewa kuonyesha kupungukiwa kwa mwanadamu ama kupungukiwa kwa Adamu, na hivyo akatayarishiwa mwenzake, mrithi mwenzake huyu ambaye anapoamka katika ule usingizi yuakiri wazi na kusema kwamba ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Symbolically, the bones stand for the strength. The flesh stands for the weaknesses. Meaning, as human beings, we have our strength and also we have our weaknesses, where we have to rely on the graces of God so that we can be able to live in accordance to the mind of God. Hivyo mifupa ndiyo nguvu ile ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu, na hivyo nyama nayo inatukumbusha ya kuwa licha ya kuwa tuna uwezo, Wa kuweza kufanya maamuzi mengine na kuonyesha ushujaa na ushupavu wetu. Bado tumelemewa na udhaifu tulio nao kama wanadamu, na ndipo tunakamilishana ili tuweze kusaidiana katika safari hii ya wokovu. So in other words, tunaambiwa kwamba once a rib had been taken from the side of the man, he was no longer whole or complete again. When he and the woman become one, so they complement each other. Bring your half, I bring my half, we make it one whole. Na ndio twasema kwamba si wawili tena, bali ni mwili mmoja. So they share the equal power. There is no one who is superior than the other because they are complementing each other. Without the woman, a man cannot be complete.